Bahasha sasa ndio imebeba ile hati ya kile kiwanja kiko Mwanza pale Mkolani, mtaa Utemini. Kwa hiyo nilikitoa kwa Mungu kama dhabihu, kama sadaka, kwa sababu ya mambo mengi, na Mungu kwa njia ya sadaka hii basi na mimi anikumbuke katika mema yake na baraka katika maisha yangu na familia yangu na uzao wangu. Kwa machache, mbarikiwe.
Amen. Basi muwe hapo ili nipate kuomba. Sema, Bwana Yesu, tuko mbele zako tukiwa na sadaka zetu kwa ajili yetu na watoto wetu na watoto wao, kwa jina la Yesu. Nguvu zako ziambatane nasi kuanzia leo, majibu yetu yaje sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunapokea neema katika madhabahu ya urejesho. Kilichochukuliwa kirudi sasa. Amani, furaha, huduma, ndoa, kila kitu kilichochukuliwa kirudi, kirudi kwa jina la Yesu. Katika ulimwengu wa roho, uwapatie umiliki wa mali na watu, uwapatie umiliki usio wa kawaida. Naomba Yesu aliye hai, pokeeni nguvu itakayofanya malango kufunguka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nikiwa nimeshikilia dhabihu hii kwa jina la Yesu, waliozuia msifanikiwe, waliofunga maisha, waliofunga uchumi, waliozuia huduma yenu, liko sheketele moko shete, mali hizo, huduma, huduma hiyo, huduma hiyo, huduma hiyo, huduma hiyo, pokea upako ajabu kwa jina la Yesu. Maisha yenu naleta viwanja kwenye maisha yenu, naleta magari kwenye maisha yenu, naleta matajiri kwenye maisha yenu, naleta wafadhili kwenye maisha yenu, naleta, naleta, naleta kwenu kwa jina la Yesu. Naleta viwanja vingi, naleta majengo makubwa, naleta magorofa kwenye maisha yenu kupitia hati hii, kupitia hati hii, mkakabidhiwe hati za magari kwa jina la Yesu Kristo, mkakabidhiwe hati za nyumba kwa jina la Yesu Kristo. Naleta kwa jina la Yesu, naleta kwa jina la Yesu. Roko sheketele moko watu, pokea upako wa kufungua watu, watu wataanza kuwaita na hamtasumbuka kuwafungua. Touch, touch. Mara nne, nguvu mara tano, nguvu mara sita, nguvu mara saba, mara saba. Rekesheketele moko shete. Hakuna ukuta utakaosimama. Watu wanajaribu kushangaa kwenye upako kama huwa nawaambia siku zote, huwa kuna namna ya kujishikamanisha. Hao watoto uliyejiambatanisha na hii anointing, uliyejikula moko. Naona kama kuna upako wa huduma, naona kama kuna upako fulani unatembea, naona kama kuna anointing maalum inatembea, kama kuna anointing ya huduma, kama kuna anointing ya huduma, nasikia anointing ya huduma, nasikia anointing ya huduma, nasikia anointing ya huduma, sijajua kuwa ni kwako. Nasikia anointing ya huduma, nasikia anointing ya huduma, nasikia anointing ya huduma sahihi, nasikia anointing ya huduma. Pokea. Kamata hiyo anointing ije juu yako, ije juu yako. Upako, upako sio wa kawaida, upako sio wa kawaida. Chota, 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 chota. Nasikia full tanki, nasikia full tanki, nasikia full tanki hapa, nasikia full dose. Ramoko sheke tele moko shete roko te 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 te. Kila unayejiambatanisha pokea hicho kwa jina la Yesu Kristo. Kila unayejiambatanisha, kila unayejiambatanisha, kila unayejiambatanisha, kila unayejiambatanisha, kila unayejiambatanisha, nasikia hapa.